Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha ya wokovu, kumjua Mungu, kubadili historia ya maisha yako na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka, maisha yako hapa duniani hujaumbika kuteseka, kuhangaika, kusumbuka na kukosa mwelekeo. Uliwekewa kitu kikubwa ndani yako na Mungu anahitaji uwe ni hekalu lake, ufanye mapenzi yake. Watu wengi hapa duniani tuna safari lakini hatujui tunaelekea wapi. Lakini tungejua tunakoelekea, basi tungetengeneza maisha yanayompendeza Mungu kwenye maisha yetu. Leo nataka nikufundishe kitu kwamba inawezekana una dhambi inayojirudia kila wakati. Sasa leo nataka nikufundishe haya mambo 7 yatakusaidia utaishinda dhambi yoyote ambayo imekuwa ikikutesa kwa muda mrefu. Maisha ya dhambi si kusema watu tunayapenda, ila huwa tunajikuta mwili unakuwa na sauti kubwa kuliko roho. Leo nataka nikufundishe haya mambo, ukiyazingatia basi mwili utakuwa chini, hautakuwa na sauti, na roho yako itakuwa na sauti kubwa kwenye maisha yako, na Mungu atakusaidia. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatie, anza kutubu dhambi na kuomba msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa Mungu. Maisha ya hapa duniani peke yetu sisi hatuwezi kama hatuna msaada wa kimungu utusaidie kuepukana na dhambi. Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa Mungu, wala neno lake halimo kwetu. Unaona, kwa hiyo kumbe kuwa na dhambi ni kitu cha kawaida. Kila mwanadamu kila wakati unakosea. Linapotokea jambo kwamba dhambi fulani imekuwa ngumu kuiacha, jitahidi kuomba msaada wa Mungu, jitahidi kuomba rehema kila wakati, na Roho Mtakatifu akishajaa ndani yako, basi giza dhambi haitoweza kukusumbua. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13 mpaka 14, anakuambia hivi kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali shupavu wa moyo ataangukia madhara. Hii inakufundisha nini? Inakufundisha na inakuhitaji kwamba uishi maisha ambayo yatapata kibali kwa Mungu. Lazima utangulie kujua kwamba maisha yako leo, ukianza kujua siri ya toba, siri ya kuomba rehema mbele ya Mungu, basi dhambi zako zote zitasafishwa. Lakini kitu cha pili, lisha roho yako au tesa mwili wako. Ili roho yako iweze kushiba, lazima uwe tayari kutesa mwili wako, kama ni kufunga, kama ni kuomba kila wakati, kama ni kutopenda usingizi, kama ni kujitoa. Hayo yote lazima uyafanye. Watu wengi hapa duniani tunataka Mungu aonekane kwenye maisha yetu, lakini tunapenda starehe. Hatutaki kutesa mwili wetu. Mwili ukiwa na sauti, roho yako inakuwa haiwezi ikawa na sauti. Kusoma kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi 17, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini tatu, lazima ukiri makosa yako. Uyakiri makosa yako. Kuna watu wengi tunafanya makosa, tunashindwa kumwamini Mungu, tunamkosea Mungu, lakini hatutaki kukiri makosa na kuyaacha. Hatutaki kukiri makosa na kuomba rehema. Hatutaki kukiri makosa yetu. Kusoma kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16 hadi 20, anakuambia hivi kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Anakuambia mstari wa 17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Unaona hicho kitu? Yakob ni nani? Eliya. Kwa hiyo jitahidi kukiri makosa, lakini pia kuyaungama na kuwa tayari kuombeana na wenzako. Lakini kitu cha nne, usiruhusu majuto ya kutawale. Watu wengi lazima tujue kwamba tunaokolewa kwa neema, si kwa akili yetu, si kwa fahamu zetu. Kwa hiyo usije ukajilaumu, ukajihukumu, mimi nilifanya 1, 2, 3. Ukishaomba rehema, amini umesamehewa na songa mbele. Unachotakiwa pale ni kutorudia dhambi, kwa sababu kila mwanadamu anakosea, kila mwanadamu alifanya makosa, ila kwa sababu ya tabia ya kubaki tunajihukumu kwa makosa yale yale ambayo tulishafanya na tukayaungama, basi yanazidi kuwepo na hayawezi yakaondoka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10, nataka nikusomee kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, na mimi nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita yetu si mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kiinukacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa lazima ukumbuke kwamba ili uweze kuishi maisha matakatifu, ili uweze kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, ili uweze kuona matokeo kwenye safari yako ya wokovu, lazima usikubali majuto ya dhambi, makosa, chochote ulichokifanya cha nyuma kizidi kutesa maisha yako. Ni kweli ulikosea, ni kweli uliiba, ni kweli ulizini, ni kweli ulisema uongo. Hayo yote yameshaisha. Unapoomba rehema, ina maana unapoingia katika Kristo unafanywa kiumbe kipya. Kwa ulipofanywa kiumbe kipya, unachotakiwa ni kutorudia yale makosa ili Mungu azidi kuonekana kwenye maisha yako, lakini usijihukumu kwa yaliyopita. Lakini kitu cha tano, usifungulie milango ya dhambi. Wanadamu wengi sana tunahitaji tukimbie dhambi, lakini bado kuna milango ya dhambi tumeifungulia. Utaangalia nyimbo zisizofaa, utaangalia picha zisizofaa, utavutia watu muhimu, watu wasiofaa kwenye maisha yako. Utaishi maisha ya kukaribisha hali fulani na mazingira fulani na maneno fulani ambayo yanakuwa si ya kimungu. Yale yote yanakutengenezea mazingira yasiyo ya kimungu na ya dhambi. Au muda mwingine unafikiria fikra zisizo za kimungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 1:1 anakuambia heri mtu yule asiyeketi katikati ya watu wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Kwa hiyo kumbe leo ukiishi kulingana na sheria, ukapenda sheria ya Bwana, ukapenda mapenzi ya Bwana na kujitenga na watu wa mizaa, na kujitenga na mazingira yasiyofaa, na kujitenga na vitu visivyofaa, na kujitenga na hali zisizojifaa ambazo zinaweza zikuangusha kwenye dhambi, basi utaokolewa na utapewa neema ya Mungu. Lakini sita, Mungu atakuponya kutoka kwenye madhara yako. Ukisoma Yeremia 3, nataka nikusomee kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 22, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia, rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Tazama, tumekuja kwako, maana wewe u Bwana Mungu wetu. Unaona, kumbe lazima ufikie hatua ujue kwamba Mungu yuko tayari kuponya maasi yako, kuponya madhaifu yako, kuponya kila kitu chochote kibaya ambacho ulikifanya. Unachotakiwa ni kumrudia tena kwa imani, na wewe mwenyewe hapo hapo unamkiri wewe ukiwa umemaanisha ndani ya moyo, anakusamehe. Mungu sio Mungu ambaye kwamba ni katili, hapana. Ni Mungu anayesikiliza na anakuwa yuko tayari kukuponya, ila ukijishusha ukajinyenyekeza na kumshukuru kwa kila jambo. Lakini saba na mwisho, ishi maisha ya toba. Jaribu kuishi maisha ya toba. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambiaje? Sikio langu si zito lisikusikie, wala mkono wangu si mfupi usikuokoe, ila maovu yenu yamenitenga na nyie. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 1:16-17 anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, alafu uende usemezane naye, Ukifanya hivyo, ina maana ukitii na kukubali, utakula mema ya nchi. Kwa watu wengi hatuli mema ya nchi, hatufanikiwi, tunalogwa, tunateswa, tunanyanyaswa, tunakosa mwelekeo na tunaishi maisha yasiyo ya kwetu. Hatima zetu zinaibiwa, nyota zetu zinaibiwa, kwa sababu maisha ya dhambi tunayaruhusu na hatutaki kuziacha. Leo ukipambana, leo ukimwamini Mungu, neema ya Mungu ukaitegemea, ukajitesa, ukaacha kutanguliza mwili, ukatanguliza roho, na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.